Na nyinyi hapa. Mheshimiwa Diwani, karibu useme neno, umkaribishe mwenyekiti aweze kunani. Sasa tulivyomaliza shughuli kule, mgeni rasmi akaona ni vema aje aone, maana diwani wetu amesema zahanati ile tumeanza nini msingi, si ndio?
Na ushauri wa wataalamu, ili kama mtu anapima anagundulika. Mimi nasema haya kwa sababu nyinyi hamkubahatika kwenda. Kama unaenda kupima unagundulika una maambukizi, basi uweze kutumia dawa, na ukitumia dawa uzitumie kwa usahihi ili kuhakikisha vile virusi vipungue mwilini. Vikishapungua basi unaendelea na maisha kama kawaida. Na sasa hivi kuna dawa za kuzuia.
Shule nne kule maji yatiririka. Kwa hiyo niliondoka pale kwa ajili ya kwenda kule. Niliwaacha wenzangu lakini niliacha tumeshamaliza. Yaani alikuwa kama trip moja hivi. Lakini niseme kule nimeshukuru kwenye mle mkutano wa leo pale kwenye maadhimisho kwamba asanteni sana kwa kazi ya siku ile kusogeza trip 60 kwa siku moja. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, makamu mwenyekiti wa halmashauri, mawe haya yalikuwa pale. Kipindi kile tunataka kujenga tulitegemea zahanati jengwe kule. Injinia alivyokuja alitushauri jengwe huku. Kwa tukawa tuna kazi ya kushanti mawe kuyaleta hapo. Tulifanya mkutano Jumapili iliyopita ile, kwa maana Jumatatu yake tuje kusomba mawe. Niseme tu wananchi wa Mgodechi walijitokeza 95% ya wananchi wote walioko hapa kuja kusogeza yale mawe, na huu msingi tulichimba siku moja. Siku hiyo tulikuwa tunasomba mawe na kuchimba msingi. Wengine wapo huku, wengine tulikuwa tunasomba mawe. Kwa hiyo leo hii nafikiri nashukuru sana kwamba msingi nauona maendeleo yake ni mazuri. Hongereni sana. Na mheshimiwa mwenye makamu mwenyekiti pale, mwenyekiti aliniambia bwana, kuna ubalozi mmoja wananchi hawajaja hapa, wapo kwenye maendeleo. Kwa hiyo hawa wananchi, huyu ni balozi lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa hii zahanati.
Jina naitwa Erasto Mpete. Najua wengi ni ndugu zangu hapa tunafahamiana, si ndio hivyo eh? Lakini ni diwani kama alivyo diwani mwenzangu, lakini kama alivyosema ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe. Kwa nimewiwa baada ya kupata taarifa kwamba kuna kazi inaendelea, nikaona si sahihi bila kupitia kuangalia shughuli inavyoendelea, na nimefika muda mwafaka kuonyesha wananchi ni namna gani mna mwamko na mna msukumo wa kimaendeleo ili kuhakikisha maendeleo yanapatikana ndani ya mtaa wetu. Kwa kweli mimi niwape pongezi sana. Hongereni sana. Kitu cha muhimu niombe ni ushirikiano. Ushirikiano na viongozi mbalimbali hadi kwa diwani wenu, kwa sababu ndio mwakilishi kwenye vikao halmashauri, ili kuweza kuwapigania. Anachokifanya huyu ni kuhamasisha, na nyinyi mhamasike, muanze kufanya. Mfumo ulivyo siku hizi, serikali haiwezi kutoa fedha mahali ambapo maendeleo yako chini, watu hawahamasiki. Kwa hiyo kwa nyinyi jinsi mnavyoonyesha kuhamasika, na mimi nimekuja kushuhudia pia. Kwa hiyo diwani wenu atakapokuwa anawasilisha maombi kule, ni rahisi kusaidiwa. Kwa hiyo muendelee kuchapa kazi, muendelee kushirikiana viongozi wote ili kuhakikisha maendeleo yafanye nini, yapatikane kwa faida. Unajua ni faida ya nani? Yetu sisi na vizazi vinavyokuja. Maendeleo hayana dini, maendeleo hayana chama. Wakati huu wa sasa ni wakati wa kazi. Uwe ni mwana CCM, uwe ni ATC, Wazalendo, uwe ni Chadema, uwe chama chochote kile. Saizi lazima tuungane wote kufanya kazi. Nimefurahi kumuona huyu ndugu yuko pamoja na kusikia kwamba tena ni moja ya wahamasishaji wakubwa na wazuri. Kwa hiyo hongera sana ndugu yangu. Hapa inataka tufanye kazi. Basi sisi tulikuwa tumepita tuone, tushuhudie, tuwape pongezi, basi tuendelee na ratiba zingine. Kwa kweli mimi niwape pongezi kwa shughuli na kazi inayoendelea. Hongereni sana wana Mgodechi. Yaani hapa mpige makofi na vigelegele.
Yaani pemwitoa ifi vilulila fyolofu na chisendi simwaki hade. Pemwitoa vya udhaifu na chisendi chiwacha dhaifu deni.